William hapa kutoka Swahili Yoga. Hii block niliyoshikilia ni mojawapo ya kifaa muhimu sana cha yoga. Inakusaidia kuweza kufanya pozi mbalimbali za yoga katika viwango tofauti tofauti, hasa viwango vya mwanzo ambao ni beginner level. Inakusaidia uweze kutimiza alignment, body alignment kiurahisi. Inakusaidia kuweza kutimiza mikao kiufasaha na kiufanisi zaidi. Inakupunguzia maumivu pale ambapo unatakiwa kufanya pozi fulani ya yoga na ukawa huifikii. Kwa ukilazimisha kufikia unapata maumivu. Kwa yoga blocks ni muhimu sana, na nitaionyesha kwenye pozi moja inaitwa half moon, jinsi ya kufanya minyoko body alignment kutumia hii block kwenye half moon. Kwanza bila block utaona ikiwa hivi, lakini ukiweza kutumia block yako utakuwa juu zaidi. Kwa nyonga na miguu yako yote unayosimama itakuwa imepata mnyooko sahihi wa pozi yako ya half moon. Hakikisha kwenye half moon mguu wako huu wa kulia ama wa kushoto unaofanyia umeelekea mbele kabisa, unyayo umepanuka na kushika ardhi, mguu wako ulioko chini wa kulia sasa umenyooka vizuri kabisa na umeukaza kwenye goti hapa, umekaza paja lako vizuri kabisa, unafungua mabega yako kabisa. Mguu wa nyuma huu pia umekaza na kunyooka kama huu ulioko chini. Kwa miguu yote miwili imekaza, vidole vya mguu wa nyuma pia vinaangalia mbele, kisigino ndo kinanyooka kabisa, na nyonga yake ya kushoto inafunguka ya huo mguu wa kushoto. Mkono wako wa kushoto unaenda juu. Unaweza ukaangalia chini, unaweza ukaangalia pembeni mbele yako, unaweza ukaangalia juu kabisa. Cha msingi ni kukaa kwenye pumzi yako na macho yako yasipepesuke sana, ili uweze kutengeneza utulivu. Kwa jaribu kutafuta yoga block yako unapofanya yoga yako darasani ama kupitia video, uweze kupata msaada wa kutumia kifaa. Kitakufanyia yoga yako iwe rahisi, yenye mwendelezo na yenye maana zaidi, na kuingiza faida nyingi sana kwenye level ya mwili, level ya fikra yako na level ya nafsi yako. Kwa triangle yetu, hakikisha mguu wa mbele umenyooka kabisa, vidole gumba vimefunguka, unyayo umefunguka pia. Na kama utakuwa huwezi kufika chini hapa kwa sababu ni mbali, mguu haujafunguka, unaweza ukatumia block yako ukaisimamisha, ukanyosha huu mkono, ukanyosha goti lako likakaza kabisa, ukaja ukanyosha paja, uzito wako wote wa mwili ukausikia kwenye hamstrings, misuli hii ya hapa chini nyuma ya mapaja, ukajinyoosha. Kiuno chako mara nyingi kinapenda kwenda nje unapofanya triangle pose. Kwa kiuno chetu tunakiingiza ndani sasa hivi kiwe kwenye mstari ulionyooka. Hips yako hii ya kulia unakuwa kama unaigeuza iangalie juu, itakusaidia kugeuza kifua chako kiangalie juu. Nice. Alafu mguu wa nyuma ule, baada ya kuwa umefungua hips, mguu wa nyuma wa kulia unanyooka kabisa nao, na vidole gumba vyake kama unavyoona ya kwangu vinakuwa vinaangalia mbele kama nyuzi 45 kwa kuangalia mbele. Kwa mguu na umekaza huu wa kushoto mpaka magoti yako yamekaza kabisa, na kama ulivyokaza huu wa kulia. Kiuno kimeingia ndani, umepata huu mnyooko, kifua kinaangalia juu, mkono wa kulia unaangalia juu, Kaza kabisa miguu kuanzia kwenye unyayo, magoti, mapaja, nyonga, kifua kimefunguka, mkono umeangalia juu. Shingo lako kama haliko tayari kuangalia juu, unaweza kuangalia hata pembeni huku mbele, ama unaweza kuangalia hata chini kwenye mguu wako wa kulia na block yako. Lakini cha msingi ni kutengeneza huu msingi wa hapa chini. Umekaza kabisa, kila kitu kimenyooka kwenye mstari wake, sio ndani sana, sio nje sana, katikati ya mstari, mstari ambao ni mguu wa mbele na mguu wa nyuma. Ukipiga mstari inakuwa kwenye mstari mmoja. Kiuno chako na hips pia zinakuwa kwenye huo mstari. Mkono wa juu pia usiende nje wala mbele wala nyuma wala mbele, inakuwa katikati kutoka kwenye ule mstari wa chini. Kumbuka kulainisha shingo lako, kuangalia mbele ama chini muda wote. Hakikisha sana unapofanya yoga posture zako unapata mnyooko sahihi ama body alignment. Vile vile tunavyoenda kunyoosha magari yetu kwa garage, pia mwili wa yoga unatakiwa kufanyiwa alignment ili kuongeza busara za mwili, nguvu ya mwili, minyoko ya mwili na energy iweze kuzunguka, upate manufaa makubwa sana kwenye kila pose unayofanya. Zingatia body alignment unapofanya yoga. Namaste.